Na tusikae muda mrefu, mwezi mmoja utupe taarifa zote za madaktari, wasaidizi, wauguzi, shortage ya wafanyakazi mliokuwa nayo tuifanyie kazi, lakini vile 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 vingine ni vya kiusimamia na kiutendaji.
Halmashauri hii, na nilishamwambia mimi kama yeye nimemwambia kwamba waongeze nguvu ya kifedha kutoka kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya kupambana na malaria, kwa sababu ni tatizo kubwa. Tunafanya kazi kubwa sana kujenga miundombinu ya kutolea huduma za afya.
Dawa za milioni 300, lakini wewe kwa vile huna thamani ya ile dawa uliyoletewa au vifaa ulivyoletewa havina thamani gani, hapo mnajitathmini vipi katika mapokezi ya vifaa vyenu katika masuala ya manunuzi na mapokezi ya madawa? Naona kitu kama hichi, na ndio tunazungumza vitu vya mifumo ambavyo vinakuja kiholela. Mtu anasema tu anakupa kitu unapokea, ina maana umepewa mbuzi ndani ya gunia. Hivyo hata kuja kwamba nimeleta kitu cha milioni 300, baadaye utakiri kutokana na nini? Si umeshapokea. Hivyo next time usipokee vitu ambavyo nini haviko katika mifumo. Haya, tuendelee.
Jitihada kubwa sana kujaribu kuitoa sekta ya afya kwenye makaratasi na kuileta kwenye mifumo ya kidijitali, na tulifanikiwa kama taifa, tulifanikiwa, tumepeleka mifumo ya kielektroniki nchi nzima kutoka kwenye level ya za juu kule taifa, hospitali za taifa, mpaka tukafika kwenye level ya chini kabisa kwenye zahanati. Mfumo upo unafanya kazi, miundombinu ya kuwezesha mfumo ufanye kazi ipo na inafanya kazi. Naamini kunaweza kuwa kuna mapungufu madogo madogo ya hapa na pale, lakini mfumo huu ukitumiwa vizuri ni game changer, utaleta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya afya. Tayari tu kwa kutumia mfumo ule, Mheshimiwa Mwenyekiti, mapato kwenye hizi health facilities yanaongezeka kwa kutumia tu ule mfumo. Sasa mimi nikienda sehemu nikakuta hawatumii mfumo na roho yangu inauma kweli, kwa sababu ninajua opportunity inayokosekana, missed opportunity ya kukusanya mapato inayotokea katika eneo hilo. Kwa sababu kwa mfano, kabla ya kuweka mfumo pale Muhimbili National Hospital tulikuwa tunakusanya kwa mwezi milioni 700. Tulipoweka mfumo wa kielektroniki tukaanza kukusanya kwa mwezi bilioni 4.6. Unaona tofauti? Kutumia mfumo, unaona tofauti hiyo kubwa. Sasa kutoka kwenye milioni 700 mpaka bilioni 4.6, maana yake nini? Maana yake unaweza ukafanya mambo mengi ya maendeleo yatakayowagusa wananchi.
Ukitoa vyandarua 100,000, vyandarua 20,000 vinakuwa havitumiki kwa sababu wananchi wana imani potofu. O wananchi hawaji kabisa kuchukua vyandarua kwa sababu hawaamini au wanaamini zile dawa zilizopo kwenye vyandarua havisaidii kukinga dhidi ya malaria au vina madhara. Then tuweze kujua kwamba katika population labda ya watu 60,000 waliokuja na kupewa vyandarua na ambao kama ungekuwa na mwitikio mzuri na elimu mbadala kuhusiana na vyandarua wangeweza kuja, tunapata madhara kwa asilimia kadhaa ya wana Uyui ambao hawaji, na laiti wangekuja labda tungepunguza haya.
Baada ya kusikia taarifa kwenye taarifa ya wilaya, na mimi kidogo nilistuka kwa sababu swala hili tulifanyia kazi. Baada tu ya vifaa kusambazwa, tuliandika barua kwa makatibu tawala wa mikoa na nikasambaza personally sheet iliyokuwa inaonyesha orodha ya vifaa vilivyokuwa vimetolewa na gharama zake kwa kila kifaa. Na Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Mkoa pia amekiri kwamba alipokea na akasambaza kwenye halmashauri zote. Kwa hiyo nadhani kuna changamoto pia ya mawasiliano ndani ya halmashauri kuhakikisha kwamba kila mdau anafahamu kile ambacho kimepokelewa na gharama zake. Asante Mheshimiwa.
Kuwapongeza wilaya ya Uyui. Juhudi zinaonekana. Tunajua maambukizi yako juu ya ugonjwa wa malaria, lakini angalau kuna juhudi zimeonekana zinafanyika. Ndani ya juhudi wakati wote huwa kuna changamoto, na malengo makubwa kabisa ya ziara kama hizi ni katika kuchochea hizo juhudi na kuziboresha ili wote kwa pamoja tuweze kutokomeza au kudhibiti huu ugonjwa wa malaria kwa kiwango ambacho hakitaleta madhara katika jamii. Kama mpango, kwa niaba ya mpango wa taifa wa kudhibiti malaria, tunajua kabisa Tabora ndiyo inayo Ni kipaumbele cha kwanza katika kudhibiti ugonjwa wa malaria, na mikakati inajadiliwa na inafanyika ili tuweze kuona zile afua ambazo zimetajwa toka juzi, toka jana pale mkoani, ya mfano ya individual residual spray, ile ya kupulizia katika majengo ambayo haina wadau hata mmoja, na kwa maana hiyo haifanyiki hapa wilayani, amini mkoani Tabora. Tunatafuta namna ya kuweza kutafuta resources za ndani na nje ili tuweze angalau kuianzisha mkoani Tabora, na hii itakuwa ni namba moja katika mijadala mbalimbali ya mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa yapewi kipaumbele. Hii itakuwa ni kipaumbele cha Wizara ya Afya. Tunajua ni gharama kubwa, tunajua thamani yake ya angalau kuanza kutekeleza halmashauri moja ni kama bilioni 2.5. Ni hela nyingi, ni hela nyingi, lakini ukizipata chache, si unaanzia pale ambapo pana shida.